Ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Wangapi wamekubali lazima wapate haki zao? Cha nne, Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe?
Doi. Doi.
Na mimi nataka nisema hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Jambo langu la mwisho, nataka munisikie. Jambo langu la mwisho, ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kuitengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndio lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na president? La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, tunatoa onyo, tunatoa onyo wale ambao wanafanya biashara na chama cha ODM, wakifika hapa Busia wasiingie hapa Busia, wasiingie hapa Busia. Chama cha ODM na wale ambao wataleta mageuzi katika Kenya ni hawa viongozi mnaona hapa, Bwana Osotsi, Bwana Sifuna, Babu Owino, Caroli Omondi, Caleb Amisi, Kalasinga, Kimuli, tuko wengi sana. Busia oye! Busia oye! Asante sana SG.
Wapi makofi ya gavana wa Siaya? Amesema hajasema? Tunaendelea vizuri, si ndio? Nataka kwa heshima kubwa niwaitie Deputy Party Leader wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Karibu.